Mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya wasichana ya Malava amejitoa uhai kwa kubugia sumu katika kijiji cha Kimang'eti katika eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, baada ya kutofautiana na wazazi wake akitaka kuhamishwa kutoka shule ambayo amekuwa akisomea. Anatupasha zaidi taarifa hii Millicent Kubai.
Kulingana na Mary Juma ambaye ni mamake mwenda zake Dorothy Kageha mwenye umri wa miaka 18, mwanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Malava, marehemu alikuwa mzima wa afya na aliendeleza kazi zake asubuhi bila matatizo yoyote.
Nikamwamsha akaanza shughuli, akachemsha maji, akanipea, nikakamua ng'ombe. Msichana alikuwa amelala. Msichana akaniambia, "Mama, nasikia tumbo." Nikamuuliza, tumbo nini mbaya?" Mtoto akaniambia, "Mama, sitaweza kutembea." Nikamwambia, "Wewe ni amka uende." Mtoto vile nilifika hapo nyuma, mtoto akatoka kwa nyumba mbio, akaenda akaanguka penye hizo kuni ziko, akaanza kutabika. Nilianza kutabika, nikamwambia, "Nyinyi mnaogopa kukonjeka ama ni nini? Ni tumbo kweli?" Akaniambia, "Mama, ni tumbo na natapika na natoka jasho." Nikapitia hapo nikaenda kwa mama huko chini, nikaitisha pikipiki ilikuwa huko. Nikaitisha na kijana mmoja hapo akakuja, wa Ruben, akakuja akanipelekea hospitali. Daktari alisema ati amekunywa tipu.
Hata hivyo, mamake amekiri mwanao alitaka kuhamishwa kutoka kwa shule ya upili ya wasichana ya Malava akidai kwamba mazingira hayakuwa mazuri kwake kuendeleza elimu yake.
Akamuongelesha na akarudi akaridhika, akasema, "Mama, ni sawa. Kama ni hivyo." Nikamwambia shule hakuna mzuri, hakuna mbaya. Ni wewe mwenyewe kuandaa maneno yako. Juu ukisema tuende kwa shule ingine na kama huna nini haitawezekana. Sasa wewe shikilia tu penye umeshikilia. Na saa hizi sasa ukisema nianze kubadilisha shule, kuna mwenzako ako form 3, kuna mwingine anataka join form 1, alafu wewe uko form 2, unaenda form 2. Sasa nikisema nianze kubadilisha mara ma uniform nini, hapo sitaweza saa hizi. Utanisubiri kidogo.
Hata hivyo, wenyeji wa kijiji cha Kimang'eti wameonyesha kusikitika kwao na kifo cha Dorothy, wakiwarai watoto wengine kutafuta ushauri na saha kwa wadau mbalimbali na wala sio kujichukulia sheria mikononi mwao.
Huyu mtoto ni mchukuu wangu wa kwanza kwa wajukuu wote, tunakaa tu vizuri. Sasa chenye kiliendelea sijui sana, alitoka hapa hata na ng'ombe akaenda kuchunga ng'ombe. Nimeambiwa tu kucheni huku Stella amekunywa sumu, lakini akili ya mama na baba walikuwa wanataka wapatilishe tu shule.
Niko na huzuni kabisa. Stella ni shemeji yangu. Stella tumekuwa naye hata Jumapili tukiongea na yeye, nikimuuliza kwa nini hujarudi unaenda shule siku gani, akaniambia mimi mpaka Jumatano ndio niende shule. Walikuwa na msichana wangu, nikamwambia msichana wangu aende nyumbani aoke waende shule. Alisindikisha msichana wangu mpaka kwa shule hapo Kimang'eti Girls na yeye akarudi. Sasa mimi nihimize tu kwa watu wengine kwamba mkiwa na shida yoyote kama watoto wasichana, at least mnaambia mtu anamsaidia, mnapea mwingine. Hata ukitembea na msichana mwenzako unampea mawaidha, unamwambia kwa mambo yenye uko nayo.
Niko na mshangaa sana, pia nimeshtuka kwa sababu ni mtoto ambaye hajagonjeka hata amekunywa sumu, na tuko na watoto na hao watoto tunataka wasome watusaidie mbele, sababu hawa ndio nguvu zetu. Nimeshangaa sana, hata kama huyu mtoto alikuwa na hasira kiasi gani, angeulizia akaambia kwa mwenzake angesaidiwa.
Tafadhali sisi wamama tukikaa na watoto wache tukuwe na mafunzo mazuri, tukuwe na kuelimisha watoto wetu ili kifo kama hiki kisije kikaenea katika area yetu.
Mwili wa mwenda zake umehifadhiwa kwenye chumba cha wafu cha hospitali kuu ya kaunti ya Kakamega. Millicent Kubai, West TV, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega.